Kina mama wameacha sufuria kupika, hawapiki. Makundi ya kina mama wanajiita wajasiriamali, anakopa anapewa, anakopa anapewa. Nini hikma ya kukopa? Qur'an inasema hikma ya kukopa ni kumpa uwepesi yule uliyomkopesha. Hivi leo mimi nimekamatwa na maisha magumu, nataka 100,000 kutoka kwako, alafu mimi pamoja na uzito uliokuwa nao nakwambia ukirudisha rudisha na 120,000, sina kuongezea matatizo mimi wewe. Hikma ya kusaidiana, kukopeshana ipo tena hapa. Qur'an nasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na utakapomkopesha ndugu yako Muislam, siku na saa imefika akashindwa kukulipa, akapata uzito katika maisha yake, basi endelea kumpa muda, endelea kumpa uwepesi. Allah na wewe atakupa uwepesi. Na ukisema umsamehe deni ile, hakika ni bora kwenu leo lau mngelijua. Vipi mkopeshe mtu alafu unampa masharti na unamwambia rudisha kadhaa, badala ya kurudisha kile ulichompa? Ni kumsaidia kumkandamiza. Na ndio maana sasa hivi majumba yanauzwa na kupigwa minada kwa sababu ya riba. Qur'an imeahidi mtu wa riba hatoishi kwa raha katika dunia hii. Hata kama utamuona wewe anamiliki makampuni, majumba, magari, maofisi, manini na manini, elewa ya kwamba hana usingizi yule. Maisha yake ni magumu sana, deni zimemwelemea. Sikiliza ndugu Muislamu, kubali kuishi maisha ya hali ya kawaida kabisa, au hata ulale na njaa. Wewe si bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mata wa dir'uhu marhunun inda Yahudi. Mtume Muhammad amekufa wakati shuka yake ndani ameweka bondi kwa Myahudi, anadaiwa. Maisha bora ni akhira jamani. Tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Lakini kitu kingine kinachosababisha ndugu zetu kukimbilia kwenda kukopa kwenye mabenki mbalimbali na ofisi mbalimbali za riba, sisi mabilionea hatutaki kuwafanyia uwepesi ndugu zetu tukawakopesha kwa uhalali. Una uwezo wa kumkopa milioni 10 na usistuke na ukaisahau mpaka kiyama. Unashindwa kumwambia nakukopesha hii, rudisha kama ilivyo, na wewe ndugu yangu upate uwepesi katika maisha. Hatimaye milango yote inafungwa na ucha Mungu hakuna na imani ni dhaifu, anaelekea moja kwa moja katika benki.